Ambaye mara nyingi amekuwa akigusa mioyo ya Watanzania wengi, lakini siku leo kumwangukia Kristo Yesu Mwokozi akiwa anafunga ndoa.
Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu.
Hiyo ni ibada ikiendelea na maombi makubwa matakatifu yakiendelea kufanyika. Brian Hilary, Bongo 5 TV.
Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Feel Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawa sawa. Kanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante, asante. Basi kwa niaba ya wanakamati wanaokaribisha katika sherehe jioni ya leo ambayo itafanyika pale maeneo ya Kinyerezi katika ukumbi unaitwa Barakuda. Nilikuwa naomba kanisa lazima tusimame wakati bishop wetu anatoka, na baada ya bishop kutoka, basi praise team tawaruhusu mtupigie sebene nzuri wakati maharusi wetu wanatoka. Tuje nyuma ya maharusi wetu kuwasindikiza namna hiyo.
Yes, ni mchungaji Masanja akiwa anatoka katika kanisa na alikuwa akiendesha jambo hili. Labda tu mchungaji, kwa kifupi tu kwa kumalizia, yes, ni kitu kikubwa ambacho umekifanya, sio kawaida.
Yes. Tunamshukuru Mungu.
Yes. Ni mchekeshaji huyu amekuja kufunga kwenye kanisa lako, lakini watu wanasema mbona alikuwa haonekani kanisani? Hiyo unaichukuliaje mfalme?
Watu wanapaswa kuelewa ya kwamba tunapokuja kanisani hatutoi taarifa, lakini tunapofunga harusi ni taarifa kwa umma. Umeelewa?
Okay, sawa. Pengine kuna baadhi ya watu watahisi labda hichi kilichofanyika siku hii ya leo kutokana na Ringo ni mchekeshaji, pengine kuna masihara ndani yake, maana wengi walidhani kuwa hakuna harusi yoyote inafungwa bali ni maigizo tu yanaendelea. Kwa upande wako kama mchungaji, lakini pia kama mtu ambaye umeendesha harusi hii ya leo, una lipi la kuzungumza?
Jambo la kwanza, haumzuii mtu kuhisi. Kwa hiyo akihisi alikuwa maigizo, tunawaachia waendelee kuhisi. Lakini hii ni ndoa takatifu. Nyinyi mmeshuhudia, mmekuwepo kwenye hizi ratiba, lakini tangazo la ndoa limekuwepo kwa siku 21, mlishuhudia ratiba ya uchumba. Kwa hiyo kama mtu bado anadhani ya kwamba tulikuwa tunafanya maigizo, ni sawa sawa kudhani hivyo, lakini jambo zuri, mchekeshaji ameoa. Hilo ndio jambo la msingi. That's it.
Sawa sawa. Kwenye ile delayed ambayo imetokea siku hii ya leo, taarifa ya ndoa ilikuwa saa 6, lakini mpaka sasa hivi tumekuja kuona ndoa inafungwa kwenye mida ya saa 10. Sababu kubwa inasemekana bibi harusi alikuwa amegoma kuja kukubali kuolewa mpaka watu ikabidi wamsii. Kwa upande wako, hamkupata nafasi ya kukaa na bibi harusi kuzungumza naye kwenye hili?
Jambo la kwanza nikwambie, maneno hayawezi kukosekana. Sisi wakati wote tunaofungisha ndoa tume experience mabibi harusi kuchelewa saluni. Bibi harusi alikuwa saluni, so amecheleweshwa na waliokuwa wanamwandaa saluni, that's it. Bibi harusi ana vibe kama ile, atakataa ndoa ya kuolewa na mchekeshaji akaolewe na nani? Ndio maana unaona yuko wa moto, ana furaha, ni kwa sababu hata yeye alikuwa anaiombea siku ya leo. So tunamshukuru Mungu, ndoa imefanyika, furaha iko ya kutosha, na sisi tunaombea mema tu, that's it.